Hivi karibuni kuna video iliyokuwa inasambaa mtandaoni, na hii video ilirekodiwa na mwanajeshi wa Ukraine ikisemekana kuwa amefanikiwa kulipata kombora la Urusi. Na hili sio kombora la kawaida, hili ni R-37M. Ni kombora lililofuatiliwa angani kwa ajili ya kulenga target za angani, yani Air to Air missile. Na kwenye hii video inaonekana kama halijaharibika sana. Hii ni faida kwa wanajeshi wa Ukraine pamoja na washirika wake wa NATO, sababu hili kombora halina mpinzani kabisa. Yeah, R-37M ni aina ya makombora ya angani yanayoitwa standoff missile, yani kombora lenye uwezo wa kulenga na kulipua ndege huku likiwa limefuatiliwa kutoka kwenye ndege nyingine ambayo iko mbali sana, yani mbali hata ndege inayolengwa inakuwa haiko kwenye range ya kuishambulia hii ndege. R-37M ina range ya kilomita 300 na inatumika kulipua ndege kama jets pamoja na AWACS, yani Airborne Warning and Control System, na linaweza kusafiri kwa spidi ya hypersonic Mach 5, yani mara 5 zaidi ya spidi ya sauti. Hapa ni pale linapokuwa linakaribia target yake. Na linaweza kushambulia target ambazo zipo umbali hadi wa mita 25,000 kutoka ardhini au baharini. Na ukiliangalia vizuri utaona hili kombora ni kubwa sana. Lina urefu wa mita 4.2 likiwa na uzito wa kilogramu 600 na inatumia bomu la High Explosive Fragmentation Warhead likiwa na uzito wa kilogramu 60. Hili bomu ni kubwa sana, yani linaweza kuangusha hata ndege kubwa sana. Hili kombora la track target zake kwa kutumia semi-active pamoja na active radar homing, na system ya radar inayotumia ni hii ya 9B1388, yani likikaribia target yake hii radar inajiwasha kwa ajili ya kutrack target yake na kuilipua. Na toka zamani ilikuwa inatarajiwa hili kombora litakuwa linabebwa na hizi jeti za MiG-31BM sababu ya ukubwa wake, lakini baadaye waliweza kulimodify hili kombora na likaweza kusupport jeti nyingi sana kama Su-30, Su-35 pamoja na hii jeti ya generation ya 5 ya Urusi Su-57. Na hili kombora limedondosha jeti nyingi sana Ukraine, na mara nyingi limeonekana likiwa linafyatuliwa kutoka kwenye hizi jeti za Su-35 na MiG-31. Rubani mmoja wa Ukraine alisema hili kombora linatisha sana. Lucy, yani Royal United Service Institute, hii ni taasisi ya Uingereza ambayo imebobea sana kufanya utafiti na uchambuzi wa silaha mbalimbali za kivita, na wao wanasema VKS imekuwa ikifyatua hili kombora la R-37M 6 kwa siku. Huu ulikuwa ni mwezi Oktoba mwaka jana, na marubani wa Ukraine hawawezi kulizuia hili kombora kutokana na spidi yake kubwa sana. Na nikisema hili kombora halina mpinzani namaanisha kweli. Haya ni makombora mawili ya nchi za magharibi, M120 na Mitra. Range yao ni nusu ya ile ya R-37M, kwa hiyo ukilinganisha na R-37M hayana hadhi hata ya kuitwa standoff missile, na Marekani wanalijua hilo, na ndio maana wana project ya kutengeza kombora lingine ambao hili linaitwa M260 toka mwaka 2017, na hili kombora linatarajiwa kuingia kwenye service mwaka 2024. Kwa hiyo R-37M ni kombora muhimu sana kwa Urusi, na sasa limepatikana na wanajeshi wa Ukraine. Kwa hiyo inamaanisha baadaye watapatiwa wataalamu wa NATO kwa ajili ya kulichunguza hili kombora, na mimi naamini watajifunza mengi sana, hasa kwenye upande wa propulsion pamoja na upande wa guidance, na hii itawasaidia sana kutengeneza na wao kombora lenye ambalo linaweza likaipa competition ili kombora la Urusi la R-37M. Na mimi labda nadhani hii ndio sababu kwa nini Urusi haijaamua kutumia silaha zake nyingi za kisasa sana vitani, sababu hizi silaha bado zinahitaji soko. Sababu ukitumia silaha zako za kisasa sana vitani inamaanisha unaongeza chance kubwa sana ya hizi silaha kupatikana zikiwa hazijaharibika na maadui zako. Kwa hiyo maadui zako inamaanisha watagundua siri hizi silaha zinazotumia kufanya kazi, na hii ni mbaya sana kwa biashara. Inamaanisha kwamba wateja wa hizi silaha za Urusi kama China, Iran, India na North Korea watapoteza imani tena na silaha za Urusi, sababu siri zake zimevuja kwa maadui wao. Na hichi ndio kilichotokea kwenye hii jet ya Urusi ya Su-35. Ilipatikana ikiwa imeharibika vibaya sana, lakini wanasayansi wa Ukraine na pamoja na Wamarekani walifanikiwa kurecover system inayotumiwa na hizi jet kurusha makombora ya masafa marefu, na hii system sasa imeshapelekwa hadi Marekani Nevada kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo hii inamaanisha kuwa ni muda tu Marekani watakuwa na uwezo wa kuziblock wa kublock haya makombora ya Urusi ya masafa marefu au kutengeneza system ambayo inafanya kazi kama hii?